Mtazamaji, kabla sija kupasha ama sijaungana na Aisha Maulid kwa ajili ya kutuambia Azam TV kwa ujumla imebeba nini kwenye chaneli zake za leo, ni wakati mwafaka sasa kuanza mahojiano na mgeni wangu wa leo. Assalamu alaikum Bwana Obeid.
Wa alaikum salam, Ramadhani Karim.
Ala Ramadhani mubaraka shekhi wangu, ndo tumeianza safari ya siku 28 29 hii.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Vipi timamu?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu sana.
Sawa sawa. Shekhi, kwanza kitu kimoja nataka unisaidie kujua ama kuniambia.
Ndio.
Wakati wote unacheza mpira ulikuwa unafahamika kama Clement Kahabuka, lakini sasa hivi ni Obeid.
Ndio.
Kwa nini Obeid?
Obeid baada ya kuslimu na kuwa Muislamu. Ndio.
Ilikuwaje historia? Maana kila jambo lina sababu. Uligundua nini?
Sababu ni nimesoma kidogo Kiswahili nikaelewa kwamba dini iko wapi. Kaona niingie kwenye Uislamu, nimefurahi na enjoy Uislamu.
Si kwamba kucheza muda mrefu nchi za Kiarabu ukajikuta uko na watu ambao majority ni Waislamu, labda watu wanaweza kadhani hivi, huyu bwana amekaa Uarabuni muda mrefu, unajua culture za kule zilivyo, ukajikuta na wewe umetekwa na hiyo. Ama labda kuna wakati mwingine wanaume tunaingia kwenye mtego tu, unapata binti unataka uoe, anakuambia bwana, mimi ni Aisha binti Ramadhani bwana, siwezi kubadilika bwana, ukinitaka mimi bwana piga goti bwana.
Hapana, mimi utamaduni wa Kiislamu nimekaa kwa muda mrefu, nimekaa Zanzibar, nimekaa Abu Dhabi, nimekaa Bahrain, nimekaa Dubai.
Ni kweli ya, ndio.
Nimeuona na wenyewe ulikuwa yani changamoto ya mimi kuelewa vizuri dini yani.
Sawa sawa.
Na ilinifanya sio kwamba nimebadilisha nikiwa niko Tanzania, sio nimebadilisha kwa sababu ya mke wala nini.
Sawa, tumesikia historia yako hapo. Machi 12.
Ndio.
Amini sasa ni wasaa mzuri kwenda kuifuata historia yako, tuipate vizuri wasifu wako, then tuendelee na mahojiano.
Ndio. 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 Sawa sawa. Mimi ni
Tutasikiza hapo moja kwa moja, utasoma wasifu wako hapo.
Clement Christian Kahabuka alizaliwa Machi 12 mwaka 1977 huko Mabatini mkoani Mwanza, kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Mabatini na baadaye sekondari ya Lake, zote za jijini Mwanza hadi kidato cha 4. Kisoka aliibukia timu za watoto za Mzalendo na Mandela Kids, zote za Mabatini, na baadaye kuchezea timu za vijana za klabu hizo katika ligi ya mkoa kabla ya kuchukuliwa na Lumumba Rovers ya Mwanza mjini. Ni Lumumba Rovers iliyomfungulia rasmi milango ya mafanikio kisoka baada ya kusajiliwa na Kagera Stars ya Bukoba mwaka 1993 ambako alicheza kwa msimu mmoja na kuhamia Pamba FC TP Lindanda ya Mwanza. Alicheza Pamba kwa msimu mmoja pia, akahamia Mlandege ya Zanzibar ambako alicheza hadi mwaka 1999 alipokwenda Abu Dhabi kucheza michuano ya kombe la mafuta katika timu ya Adma pamoja na wachezaji wengine kadhaa wa Tanzania akiwemo Mohamed Hussein Daima Machinga, mkali mwenzake wa mabao enzi hizo. Baada ya kumalizika kwa michuano hiyo ya miezi mitatu ya kombe la mafuta, wachezaji wengine wa Tanzania wakarejea nyumbani. Yeye akasajiliwa na Al Uruba, Falme za Kiarabu. Alicheza Al Uruba hadi mwaka 2001 akachukuliwa na Dubai, klabu ya Dubai aliyochezea hadi mwaka 2003 aliporejea nyumbani na kujiunga na Simba Sports Club ambayo aliichezea kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya kumalizika kwa michuano hiyo akaenda Qatar kujiunga na Al Sadd hadi mwaka 2006 alipohamia Al Mulgrabat ya Bahrain alikocheza kwa msimu mmoja pia na kwenda kumalizia kabumbu yake katika klabu ya Goa FC alikostaafu mwaka 2009. Clement ambaye baada ya kubadili dini na kuwa Muislamu anajulikana kama Obeid Kahabuka, pia amecheza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuanzia mwaka 1994 hadi 2004.
Kuna jambo tunahitaji kurekebisha katika wasifu wako hapo
hapana, jambo hapana. Iko safi kabisa.
ilivyokaa sawa. Na Lumumba Rovers ambao Hamza Mponda alitaka imetajwa hapo, ameridhika.
Imetajwa. Ameridhika kabisa.
Nani jina lake la mchezaji lile? Wakati ule problem mechi amechanganya. Hamza Mponda kulikuwa kuna Clever Boy, afu kuna Hamza Mponda Bea Simba. Na kuna mmoja Bea Simba ndio kwa Clever Boy.
Simba ndio clever.
Bea Simba na Mzampona ndiye alikuwa kuna jina alipewa na marehemu Dominic Chilambo. Dominic Chilambo alipamba kwa majina wale wote, Mwenyezi Mungu amzike kwa amani bwana Dominic Chilambo.
Lakini mimi nilikuwa namjua mzee wa dochi.
Mzee wa dochi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapiga madochi.
Anafunga kwa dochi.
Ah, tafadhali bwana. Ah, bwana Dominic Chilambo alipamba ile alipamba sana ile pamba bwana.
Sana Pamba ilikuwa iko sawa wakati ule, ilikuwa sawa sana.
Center ni George Magere Masatu, up next for James Ashokela, Hussein Amani Masha, nikisema kama outside right, inside left ni Mao Mkami ball dancer, na center forward ni Fuma Felician, outside left ni Bea Simba.
Sasa tu Anawataja mara mbili mbili.
Twende upande wa Yanga. Goalkeeper ni Joseph Fungo.
Wakati ule ilikuwa balaa Pamba.
Ilikuwa raha bwana. Turudi kwenye starehe shughuli yetu maalum ya leo.
Sana. Ndio. Ndio.
Tumewasikia wasifu hapo, mzaliwa wa Mabatini wewe pale Mwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wazazi wako walikuwa wanafanya shughuli gani?
Mzazi wangu, babangu alikuwa mwalimu, mama yangu yeye alikuwa mhasibu kwenye kiwanda cha sabuni Lake Soap.
Mtoto wa kishua wewe.
Hapana.
Mtoto wa kishua, unajua wa kishua ni kina nani? Unatoka asubuhi, baba anakwenda ofisini, mama anakwenda ofisini.
Ndio.
Tofauti na kina Kunambi bwana.
Hapana, hapana. Sasa mtoto akishua hawezi kukaa Mabatini.
Unasikia bwana? Unajua ngoja kwambie. Ngoja no. Sikia kwambie.
Samilo, Capri Point kama ulivyokuwa unakaa wewe yani.
Unasikia? Sasa ngoja kwambie. Sisi yani ngoja. Sisi sawa bwana, unatoka maza ofisi yake iko njiani tu, yani kikapu tu cha mandazi, umeelewa? Alafu unatoka baba tu anapiga landa hii. Si ndo sisi tulipotokea huko. Lakini wakishua brother, baba anaenda ofisini, wewe unaenda ofisini.
Hapana. Mwalimu alikuwa mwalimu tu wa kawaida, hapana.
Kwanza kubali wewe wakishua. Si anaenda ofisini. Sawa.
Ndio.
Mabatini ni moja ya maeneo ambayo yaliibua vipaji vingi sana vya mpira.
Ndio.
Mmojawapo ni Felix Kazungu, mmepita naye katika timu kadhaa.
Ndio.
Hebu niambie wachezaji gani wengine ambao uliibuka nao pamoja, kwa sababu wakati wenu ndo ambako kuna kupepo wa mpira kuibuka ibuka kule.
Kabisa kabisa. Alikuwepo Fulgence Novatus, na alitokea Mabatini tena. Fulgence Novatus tulikuwa naishi jirani kabisa.
Jirani.
Shaban Kipala, Said nani Skadi, kuna mtu mmoja alikuwa anacheza Skadi alikuja Saleh Hilali.
Saleh Hilali. Sawa sawa. Na wakati huko shule ya msingi Mabatini, Umishumta ulicheza?
Ndio. Umishupta sikucheza, nimeenda kucheza kwenye Umiseta wakati niko Leki Sekondari.
Umiseta uko Leki Sekondari. Ulifika level ipi ile taifa?
Level ya taifa kabisa, ila kutaka mashindano yalikuwa yako Zanzibar. Sasa kulikuwa na Lumba Rovers inacheza ligi ya kanda. Sasa kiongozi wetu anaitwa Pateli Asman Mpungwe.
Athmani Mpungwe.
Tulikuwa mimi, Jemini Kiza, Damian Sengasenga, Felix Kazungu. Sasa walitakiwa waende wawili. Wawili wabaki kwa ajili ya kusaidia timu.
Wote mlikuwa mko Leki.
Tuko nani, tuko Leki.
Mkoa wa Mwanza. Leki ulikuwa unasoma wewe?
Mimi na Kazungu tuko Leki na Damian.
Jemini alikuwa anasoma nani?
Ye Takwa.
Alikuwa Takwa. Kwa anavaa suruali nyeusi ilikuwa inampendeza na shati jeupe lile.
Nyeusi ile. Sana. Sasa ikabidi wawili wabaki. Kwa hiyo Asumani Pateli ambaye alikuwa kiongozi wetu akanichagua mimi na Jemini tubaki. Baada ya kuipeleka timu kwenda
Kwenye kanda kanda ilikuwa nani Ukerewe nakumbuka.
ilikuwa nani?
Nansio sijui. Ilikuwa ni ligi ya kanda.
Ilikuwa ligi ya kanda ilikuwa iko Bukoba yani.
Bukoba.
Basi tukabaki sisi wawili, Jemini nani Kazungu na Damiani wenyewe wakaenda kuwakilisha mkoa kwa ajili ya Umiseta.
Ndo akaenda mkoa. Sawa sawa. Na shule walikubali mkoa manake?
Walikubali kwa sababu na Lumba Rovers na yenyewe iliomba kama chama cha mpira kiliomba pale kwamba hao wabaki kusaidia timu ipande daraja.
Okay.
Daraja la pili, wakati unakuwa daraja la tatu kanda ilikuwa kubwa sana ligi hiyo.
Lakini kuikosa Umiseta ya taifa bwana, ikosa kitu kikubwa sana. Kile ni kijiji ambacho wachezaji wanakutana wengi sana. Walivyorudi kina Jemin na Kazungu, of course Kazungu sio mwongeaji, alikuwa Damian Senga Senga na Kazungu.
Sio Damiani na Kazungu. Na Kazungu.
Jemin alibaki.
Jemini alibaki, mimi na yeye.
Pateli mjanja sana. Ulibaki Mkoba na striker. Walibakisha Kufuli na Magoli.
Na funguo. Kabisa.
Sasa mlivyoenda kwenye ligi ya kanda, matokeo yalikuwaje?
Ndio. Matokeo tulipata nafasi ya tatu, hatukuweza kwenda daraja la pili.
Ya tatu. Hakuweza kwenda daraja la pili. Aha, sawa sawa. Na hizi Mzalendo Kids na Mandela Kids, ipi ulianza kuchezea kati ya hizi timu mbili?
Mzalendo.
Mzalendo, Mandela.
Nikaja Mandela.
Mandela ndo wana timu ya wakubwa pia.
Na ndio timu ya wakubwa, nilikuwa niko mdogo lakini nachezeshwa na timu ya wakubwa.
Aha. Na Lumumba Rovers kwenyewe ulifikaje?
Lumumba Rovers nilifika kutoka kwa Mandela.
Kwa Mandela, wao walikupata wapi?
Lumumba ni timu ya mjini huko, Mandela Mabatini.
Mandela wakati tunacheza mashindano pale Nyamagana, Lumumba wakatuona mimi na Kazungu.
Ndio, ndio.
Na wakati tulishasajili Mandela Kwa ajili ya ligi ikawa mbinde sasa sisi kutolewa tena Mandela kwenda Lumumba.
Mandela kwa ajili ya ligi.
Bahati nzuri tukafanikiwa kwenda Lumumba, Lumumba na Mandela wakakaa, tukawa tumeenda Lumumba Rovers kucheza ligi.
Aha. Sawa sawa. Na Lumumba Rovers ilikuwa timu inamilikiwa na nani? Maana mara nyingi wachezaji wake walikuwa waenda kula pale kwa Mzee Hashim pale kwa kina Tatu pale kwa Fortes.
Lumumba Rovers Fortis pale ilikuwa inamilikiwa na Fortis.
Hivi Tatu mnawasiliana Tatu? Mnawasiliana.
Tatu alikuwa anatupigia chakula, sijui hata kama bado yupo.
Ngoja ujue Tatu, uulize Jemini. Jemini ana taarifa zake.
Jemini atakuwa na taarifa zake anazo.
Maana Jemini masuala hayo ndo anakuwa anayafuatilia sana.
Na yeye yuko karibu sana pale.
Yupo karibu sana. Bado yuko Mwanza.
Jemini yuko anafanya kazi Asas, nafikiri ni Iringa.
Iringa. Ndio.
Kwenye magari makubwa yale.
Alafu alikuwa anakaa jirani. Wewe ulikuwa unakaa jirani. Nyumba ya pili.
Jemini alikuwa anakaa jirani nyumba anafuliwa pale na nini kabisa.
Kuna wakati alikuwa anaenda Hiyo sijasema mimi hiyo.
Umesema wewe.
Wewe ndio umesema. Yeah, sio Jemini huyu. Sawa. Lumumba Rovers, najaribu kuvuta picha ya third division ya wakati huo pale Mwanza Nyamagana nasema. Rovers ulikuwepo wewe, umemtaja hapo midfield,
Kazungu, Fulgence,
Fulgence Novatus Kazungu, lakini alikuwepo Hamisi Riami, midfield mmoja kama aendi hivi lakini sawa sawa.
Hamisi Liame, alikuwa Gilbert John.
Lakini pia wewe ulikuwepo striker, mlikuwa na striker wenu mmoja Abu, yeye alikuwa ana ufundi mwingi sana lakini akipiga Mwaikimba fulani hivi alikuwa anapiga mabomba, alikuwa ilikuwa mko vizuri.
Mabomba, Mwaikimba, sana.
Goalkeeper wenu Ayubu mnyumbulifu
Ayubu Lee Kweka center half na Levo Revocatus.
Lakini ukienda Cop pale kuna Vincent Peter, Mabula Mahega, Wile Crispa alikuwa ni Mkoba.
Vincent Peter, Will Crispian.
Umeona bwana. Ukienda Toto unamkuta marehemu James Tungaraza, Benjamin Magadula, Wagad wakati huo namuita pale.
Toto Afrika, Laza, Dola, Wagadi, Mtolo, sijui kuna Sambale Mtolo.
Umeona bwana, Mtore, ilikuwa yani au ni mastriker yani, umenyelewa.
Kabisa.
Ukienda Mandela wa kwanza mwenye Sale Ilali Skadi huyo, Shabani Kipala yani
Unakuta Salele Shabani Kipala, Mzee Kibandiko.
bado wale benki wale umeona walikuwa na timu na wenyewe zote mbili zilikuwa zina watu.
Akina Moses Nzungu.
Ile ligi daraja la tatu peke yake, wakati ule vijana mlikuwa na vipaji namna ile, hebu tukumbushie ilikuwa changamoto aina gani kwenu?
Ilikuwa ligi ngumu sana. Timu nyingi zilikuwa na wachezaji, afu Mwanza kulikuwa na vipaji vya kila kona, yani ukienda ukuta Igogo na ukuta kuna vipaji, ukienda Kirumba kuna vipaji, ukienda Igoma huko kuna vipaji.
Sana.
Kulikuwa na kila kona kulikuwa na timu, afu timu Siba Magu.
Bado kuna Magu walikuwa na Siba ile ikijaga kwenye ligi ya kanda. Siba tunavyotokea kina Makasi hawa.
Kina Kigi, yani Kigi Tutu Kigi katoka kule yani.
Sawa sawa. Vipaji Mwanza wakati huo na sasa, uibuaji bado ni sawa ama kidogo hali imeshuka?
Hali imeshuka kidogo baada ya kutoka kizazi cha kina wa mwisho, najua mimi kizazi cha kina Gerald Tegete, kina Ngasa, kina Kevin Yondan, ndio kizazi kile kilicho Henry Joseph, hilo ndio wamemaliza yani.
Kina Ngasa hawa, kina Kevin Yondan wamekuja wamemaliza Henry Joseph.
Sasa mpaka sasa hizi kuna changamoto kubwa sana.
Nini kimebadilika? Kuna Alliance Academy pale inazalisha watu, bado kuna timu za madaraja ya chini.
Ligi zile ambazo zilikuwa zinafanyika zamani naona kama hakuna sasa hizi. Ligi daraja la tatu naona kuna mfumo TFF sasa hizi wanafanya, nafikiri utakuja kuibua tena vipaji vizuri yani.
Ndio.
Wana mfumo TFF wanakuja kufanya utakuwa mzuri zaidi nafikiri.
Nakumbuka kipindi hicho hata marefa wenu walikuwa si mchezo, kina Mzee Kaswa, marehemu Said Almasi, Shama huyu, umeona bwana.
Kiza nani Luiza, Alfred Luiza.
Alfred Elwiza pia ndo walikuwa marefa pale, na wote walikuwa marefa wa ngazi.
Kinye, kuna Kinye Sambole Kinye alifariki au?
Kinye, Samuel Kinye, wengi wametangulia mbele ya haki.
Okay.
Hatuwezi tukasema mtu moja kwa moja sababu hujui yupi ni yupi. Na msingi mzuri huu umeanziwa kina marehemu Mzee Mbega, marefa miaka ya 70 wale.
Mzembega kabisa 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 kabisa.
Sawa, ukiwa Lumumba uliwahi kucheza dhidi ya Simba au Yanga?
Tuliwahi kucheza na Simba friend mechi Nyamagana pale.
Ilikuwaje siku hiyo?
Mechi ilikuwa 1-1, mechi ilikuwa nzuri sana.
Moja. Nani alifunga goli la Simba?
La Simba alifunga na alikuwa ni Abdu Mashine nafikiri.
La kwenu?
La kwetu alifunga Isa John Kutu, tulikuwa tunamuita marehemu John Kutu.
John Kutu Isa. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Siku hii kuna tukio lilitokea pale pembezoni mwa uwanja wa Nyamagana. Sijui mimi ile picha ya Nyamagana ya zamani sio ya sasa hivi ya nyasi bandia wameipruni. Kwenye kale kajukwaa ambako alikuwa ni ka VIP. Lumba Rovers ama timu nyingine ambazo hazina mashabiki kama Toto na Cop.
Ndio.
Uoga kuna jukwaa lao la Lumba palikuwa na baada ya kile kijukwaa cha kwanza ilikuwa Lumba Rovers hapo.
Lumba Rovers hapo kwanza.
Sasa pale pale kwenye kona karibu na mlango, karibu na kinjia fulani cha kutokea hivi.
Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Mtu mzima Hussein alikuja pale wakawaka pale. Ulimfanyeje hebu? Ndio ladha za mpira bwana.
Silmasha bana, wakati huo sasa ndio tutatafuta jina bana. Alikuja akapata Dalis, akarudishwa Dalis.
Mama aliifuata, alikuwa anaikataa, aliifuata Hussein ile basi kipimo kateremka hivi taratibu shingoni hivi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Alafu akakuwa akakuangalia, wewe ukaanza moja mkaondoka. Ambia lili kaka bwana.
Sasa unajua wachezaji wakubwa tena walikuwa Hussein tena, ukimfanyia kitu kama hicho unaona kama unamdhalilisha.
Ndio anafurahisha. Ilikuwa gumzo pale Mwanza mzima pale.
Sana sana sana.
Sawa sawa. Nafikiri ni vitu kama vile vilifungua njia wewe kwenda ligi kuu.
Kabisa kabisa, kufahamika.
Sasa Kagera walikupataje wewe?
Ilikuwa ni ligi ya kanda ambayo nilikwambia iliyocheza Bukoba.
Mlienda kule Bukoba.
Walikuwa wameniona kwa sababu Fulgence alitangulia kule.
Alianza yeye ndio.
Alianza yeye. Sasa Fulgence akawaambia bana kuna mtu mwingine, lakini mimi niko mdogo sana.
Kuna mtu mwingine. Ni kweli.
Wakawa wanauliza huyu ataiweza kumudu ligi daraja la kwanza? Fulgence akawapa moyo.
Ulikuwa form 4, ulikuwa form 4, form 3.
Form 4 ndio namaliza. Basi Fulgence alipowapa kwamba ana uwezo, basi wakanichukua. Lakini usajili wangu haukuwa na kishindo sana. Ulikuwa usajili wa kawaida kabisa kama bure yani.
Ndio, ndio. Mzigo hakukata kabisa.
Mzigo hamna yani.
Bwana. Wakati huo kuna timu nyingine ya ligi kuu ilijaribu kupata, sababu kanda huko watu wengi ndio walikuwa wanakwenda kutafutia vipaji.
Pamba walikuwa wanaonyesha interest, lakini hawakuwa serious sana kwa sababu Pamba ilikuwa ni timu kubwa sana.
Hawakuwa serious sana.
Wachezaji ukienda kucheza Pamba wewe umeshakamilika kabisa. Na sisi ndio tulikuwa naanza. Sasa Kagera wakaonyesha kwamba wana nia na mimi, basi ndio nikajiunga na Kagera.
Sawa sawa. Na pale Kagera ulikuta masteka gani?
Na striker nimekuta yuko Fulgence, kama Ntale, Mwakioma, wakina Machapati, Kasiga Machapati, kina Patrick Owen na Jumanne Chale.
Kasiga Machapati.
Tulikuta timu iko imefanya vizuri yani msimu ulioisha.
Kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa Mshindo Madega na Golo. Samba Golo alikuwa anaitwa Mwalimu Golo.
Sawa sawa. Ilikuchukua muda gani kuanza kucheza? Maana huo muziki si mchezo, kama Ntare, Sentene kwa anachezaga Fulgence mara nyingi, lakini Kasiga Machapati naye umeona.
Kabisa mtie Fulgence na Patrick Oswin walikuwepo pale. Ilichukua muda yani mpaka kupata namba kucheza. Nakumbuka ilikuwa mechi moja tunakuja kucheza Shinyanga. Wengine wamevaa jezi, tulikuwa tunatumia jezi nyekundu, lakini wengine wamevaa jezi ya mikono mirefu wote. Mimi nilipewa jezi ya mikono mirefu kukaa kwenye benchi.
Wengine wamevaa mikono mifupi yote, wewe ukapewa mirefu kama ya goalkeeper.
Wote mikono mifupi, mikono mirefu yani iko tofauti na kama ya goalkeeper. Sasa baada ya mechi hiyo nikaingizwa dakika 20 za mwisho.
Matokeo yalikuwaje wakati huo?
Moja tuliwafunga goli moja wale Shinyanga RC.
Wakati unaingia ilikuwa ndio ndio.
Wakati naingia ilikuwa bado bila bila. Nikatoa pasi kwa Jumanne Chale. Wakati huo nilikuwa nacheza winga, nisicheze striker tena. Striker pale huwezi kugusa, huwezi kugusa pale.
Walikubadilisha wale.
Kwa hiyo nimepewa winga kwa sababu nilikuwa na mbio sana.
Okay. Ni kweli, ni kweli.
Nikamwekea Jumanne Chale akaweka 1-0. Mechi ya pili kupewa nikaonekana natakiwa nianze. Sikufanya vizuri ile mechi tunacheza na Milambo. Maana dakika ya 10 tu nikapigwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Sambale, alikuwa anaitwa
Center back.
center back Maya, alikuja mpaka Yanga yule.
Ali Manyanya.
Alimanyanya.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Sijui Ali Manyanya alikuja Yanga, alipata matatizo ya macho.
Ya macho huyo huyo.
Alikuwa beki wa katikati.
Akanikanyaga mguu.
Alikuwa beki tatu.
Beki 5 baadaye.
Alikuwa beki tatu, alikuwa center half.
Namba 5 center half.
Ali Mayai ndo alikuja kama beki tatu Yanga, baadaye ukambadilisha kwa namba
Kule kushoto alikuwa anacheza kule Shufunguo.
Kureshi ufunguo.
Milambo hiyo. Basi mechi nikawa nazoea zoea, baadaye nikazoea kabisa, nikapandishwa kwenye namba 10. Fulgence akawa anacheza winga, mimi nacheza namba 10. Ndio mwanzo wa kupata namba Kagera.
Sawa sawa. Na ukiwa pale Kagera Sugar, uliwahi kuifunga Simba au Yanga?
Zote mbili niliwahi kuzifunga.
Ipi ulianza kuifunga?
Ilianza kuja Yanga wakati tuko huko 1-1 Yanga.
Na matokeo yalikuwaje? 1-1. Goli lao walifunga nani?
Goli lao Yanga alifunga Said Mwamba.
Kizota. Sawa sawa. Na la kwenu umefunga wewe. Na Simba
Wakaja Simba. Simba wenyewe tuliwafunga 2-1.
2-1.
Mechi ilikuwa ya kizaazaa sana.
Kwa nini? Goli lao walifunga nani?
Sasa goli lao alifunga George Lucas.
George Lucas. Gaza.
Gaza.
La ya kwenu?
Na kwetu nilifunga mimi, la kwanza nilifunga Mkamatare, la pili nikafunga mimi.
Mechi ulijisikiaje sasa unavifunga vigogo vyote, kwamba unajua wakati ule ilikuwaje zama za hizi fani zetu za utangazaji hizi zinaanzaanza, lazima jioni RTD wajiunge na mwenzetu kutoka kule Bukoba na ripoti ambia bao hilo.
Ndio. Kabisa, kabisa na ripoti.
Wake mechi kwanza, hiyo mechi ilikuwa ya kutangaza, mechi za ya kutangaza ya Simba na Kagera inatangazwa, lakini unawafunga Simba na Yanga mfululizo, ulijisikiaje?
Ndio. Nimejisikia, unajua hizi timu ukishazifunga tena, yani kuna kuwa na hali fulani ya hata yani jina linakuwa kubwa kidogo, yani ukienda sehemu unajulikana bana, yule ndio kawafunga Simba, kawafunga Yanga. Ilikuwa ni hali yani ilikuwa kwa kweli ilikuwa unajisikia wewe kama kweli mchezaji umefunga timu ambazo zinajulikana kwenye nchi, au sio?
Na ukipita mtaani kina dada huko vipi, wana Kabuka kele
Mtaani tena mzee, wewe mimi nilikuwa naishi karibu na sokoni.
wanahitaji kele walikuwa wanakuitaje? Unajua wadada wana swaga zao fulani za kuwaita kina kaka, yaani hawezi kuita tu kama Mahmudu, hapana, lazima utalikata kidogo.
Sana sana. Hamna, labda kuna refu sana.
Clement ya hilo refu, wapeni mizigo mikubwa. Walikuwa wanahitaje?
Kele hivyo hivyo ulikuwa unasema.
Mmemsikia huyo? Sawa, vizuri.
Mahmudu.
Sawa. Sasa ile mechi na Simba umesema ilikuwa ina tafrani, ni tafrani zipi?
Tafulani ya Simba kwa sababu mechi ilikuwa Simba lazima ashinde ile atangaze ubingwa. Na Yanga naye anataka Simba afungwe na yeye awe bingwa.
Awe bingwa
Basi ndio tafulani ilipoanzia hapo mwaka 93.
mwaka 93 na Yanga ndo alikuwa bingwa.
Na alikuwa bingwa Yanga katika mechi. Baada ya ile mechi Yanga akawa bingwa.
Tafrani yake ilikuwaje?
Tafulani bana, mechi hizo mechi zinakuwa lazima na yani zinakuwa na mambo mengi yani. Kwamba nimekuambia kabisa kwamba Simba alikuwa anataka ubingwa, Yanga na yeye alikuwa anataka ubingwa. Lazima kulikuwa na mazungumzo ya hapa na pale kwamba wanakuja Yanga, wanakuja Simba, wanatuhamasisha yani. Simba wenyewe walikuwa wanahitaji maongezi kwamba kwa sababu sisi tulikuwa hatuna nafasi yote ya kuteremka daraja, tuteremki wala kuchukua ubingwa.
Hamna nafasi yoyote.
Basi mechi ikawa hivyo kwamba Simba tukamfunga goli 2-1 akakosa ubingwa, Yanga akachukua ubingwa.
Wanasema walitaka maongezi. Kuna mtu anakujua ametuma message, nitaisoma baadaye ukimaliza. Walitaka maongezi gani?
Maongezi, si unajua maongezi kwamba bana nyinyi hamna nafasi bana, mtuachie labda tuchukue ubingwa. Na Yanga na wenyewe wanakuja wanahamasisha kwamba hakuna, nyie kazeni tu na sisi tunataka ubingwa.
Walikuwa wanakuja hivi hivi au na vijibasha basha.
Hiyo nyuma ya pazia tena.
Huyu analeta mzigo anakuambia kaza. Huyu anaenda kwambia legeza.
Yes.
Sasa mtoto wa kiume unaonaje? Mtoto wa kiume unalegeza unakaza?
Si ndio nakaza yani wewe
Ukapata soga la kiume mkakaza. Sasa mwisho wa siku ikawaje?
Lakini ndio mwisho wa siku Yanga akachukua ubingwa, Simba akawa amepoteza ubingwa.
Kuna wachezaji wa Simba waliwafuata nyinyi kambini wakiongozwa na George Masatu, wakawatembezea kipondo. Nasikia na wewe pia walikuchapa kweli.
Hapana, hiyo hakunichapa pale. Yaani tulikuwa ni kashikashi tu kwamba tu kwa wamekosa ubingwa na wenyewe wana hasira. Wamekuja pale kambini.
Wakawa wanaambia rudisheni, turudisheni.
Lakini sasa pale kambini
Hela yetu ya juice tu hapa mkaze, mmeshinda, rudisheni, rudisheni.
hamna.
Nasikia ukakataa kurudisha na kuchapa.
Hapana. Tulishikana tu mashati, baadaye ikawa mikwala tena, ukija Dar es Salaam sijui nini nini, utaona Dar es Salaam za kizamani sijui tindikali sijui nini.
Mtaona mkija Dar es Salaam, za kizamani hizo.
Hamna. Ni mambo ya maneno tu. Baadaye ikawa nzuri kwamba
Huwaga anaishaga hapo hapo.
huyu jamaa, unajua siku zote ukijenga msingi kwamba wewe unacheza mpira kwa haki na watu wanakuheshimu yani.
Wanakuheshimu hata kwenye kazi.
Kwamba huyu hata akija timu yetu Hawezi kupewa ongo huyu.
Hata kwenye kazi zetu hizi ukiwa mwandishi wa nipe nipe nifanye ni muda mfupi unadharaulika, lakini vyema ubakie kuwa mtu wa daraja fulani la chini, lakini una heshima yako.
Kabisa kabisa. Kweli. Una ukweli wako yani.
Umekaa hivi, lakini ukiwa hivi unakuwa kama vile Bluetooth, yani unapenyezewa, unasema tu, huwezi kuwa mkweli.
Kweli. Kabisa. Na watu na hizi biashara za mpira zinatembea sana. Unasikia tu bana pale kuna duka pale.
Heshima haiwezi kuwa. Kuna duka. Duka ndo nini?
Ya, duka. Si watu wanakuja kununua.
Mpira bwana, shati na duka tofauti.
Shati na duka, shati yani unaonekana wewe utakuwa ni beki, kama ni beki ovyo ovyo. Yani watu wanapita wakati wote, shati duka mzee wa kununuliwa.
Alafu duka mpira bwana.
Sana.
Hatari sana. Polisi walihusika kwenye ile sakata.
Kulikuwa na RPC pale anaitwa, si nimemsahau kidogo. Yeye alishughulikia ile jambo, kulikuwa na maaskari pale wakaja wakalitatua hilo jambo.
Sawa sawa. Sasa niende kwenye ile message ya huyu jamaa alinitumia, anaitwa, namkubali sana Kabuka. Nilikuwa Mwanza kipindi hicho miaka ya 90. Maswali mawili. Ana mpango gani kusomea ukocha? Tayari wewe ni kocha eh?
Kocha na diploma B yani.
Alikuwa hajui na diploma B. Unaweza ukafundisha mpira. Mbili, anamkumbuka mchezaji Roy Lamwasha alicheza naye Lumba Rovers. Huyu jamaa anaitwa Gosbert Boniface wa Ubungo.
Namkumbuka Roy Lomasha yule fullback wetu alikuwa anacheza namba 2 mweupe hivi sana, alikuwa anatoka, alikuwa anakaa Mwaloni.
Alikuwa anachezaga na Nuhu, anapishana na Nuhu.
Alikuwa anakaa Mwaloni.
Hapa kuna mtu katuma voice note na message. Mirambo kushoto alikuwa Musa Msangi, kati alikuwa Jumanne Mikidadi Bubu, na tano alikuwa Alimanyanya.
Ni Manyanya.
Kulesha alikuwa anacheza namba 6, alipokwenda Simba ndio alianza kucheza namba 3.
Okay.
Hiyo mechi dhidi ya Simba ndio nilianza kumfahamu huyu mtu Kabuka baada ya kuitwa Nishai Simba kwa bao lilowanyima ubingwa. Huyo Tamaskat Mbaruk. Lakini pia Mustafa Hoza yeye anasema Kabuka alikuwa mtu kweli kweli wakati wake. Huyu beki Mustafa Hoza anapozungumza wewe striker, anajua basi.
Tumecheza naye national team.
Message ni nyingi, nikitaka nizisome sasa hivi nitajiondoa kwenye reli. Salamu alaikum kaka, fikisha salamu kwa kaka Ubedi Kabuka. Huyo namba yake tu amekuja hapa, sina namba yake. Anaweza akawa nadhani mimi namba yake ninayo. Ni Ali Twist sijui.
Alitwist, okay.
Unamjua eh?
Alitwist na unamfahamu yule mtoto wa polisi, lakini yuko saizi ana shughuli zake Sengerema au Geita.
Sasa nadhani nitakuwa ndo basi ndo huyu katuma message hapa.
Kacheza mpira mpaka ligi kuu.
Salamu alaikum. Fikisha salamu kwa kaka Ubedi Kabuka. Nishamkumbuka, nishaona picha yake. Sawa, Clement, turudi kwenye mahojiano. Hizi message ni nyingi sana. Nakusalimia Ali Khalid Abedi, midfielder zamani wa Simba, naye pia kipaji kilichoibukia Mwanza miaka 70 hiyo.
Kabisa kabisa. Na yeye ndiye alikuwa mdogo wake alikuwa meneja wangu Dubai. Aidal.
Haidari. Sawa sawa. Baada ya mafanikio hayo ukahamia Pamba.
Ndio.
Sasa nachojiuliza, wakati Pamba tayari imeshatemwa na mamlaka, ni timu tu ya mtaani kama ilivyokuwa, timu ya mkoa.
Ndio. Ilikuwa iko mkoani sasa. Ilichukuliwa na mkoa.
Maslahi yalikuwepo kweli?
Yalikuwepo ya.
Walikata mzigo.
Walikuwepo viongozi, walikuwepo kiongozi mmoja kama GSM alikuwa anaitwa Abdalla Ngala. Unamkumbuka Abdalla Ngala?
Abdalla Ngala marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, jamaa yetu mmoja hivi alikuwa anajitolea, akina Masud Gereji pia.
Sana. Na Masud Gere, Mansuri kaibeba sana pamba Mansur.
Abdalla Ngala kaibeba sana Pamba. Sawa sawa. Kwa hiyo walikata mzigo.
Walikuwa wanaiwezesha Pamba yani kuendelea vizuri yani.
Sawa. Na Pamba pale, Pamba ilikuwa ni kijiji cha mastaa. Ulikuta mastrika gani sasa pale?
Kabisa.
Mwaka 94 95 unaingia pale.
Nimekuta Pea Simba, nimekuta Pea, nimemkuta Msonga, nimemkuta Peter John, nimemkuta Dan mmoja.
Dani mmoja imekuwa midfield.
Hamza alikuwepo.
Hamza Mponda ndio.
George Gole.
George Gole yule alikuwa anacheza namba zote kiraka. Yupo sasa hivi Mkuyuni bwana.
George Gole yupo.
Bwaksi kinoma, dai hatari.
Sana sana sana. Na
Kuna watu uliingia nao ama Benjamin Magadula,
nimeingia naye Benjamin Magadula na Bita naye nimeingia naye, Fumo naye anaondoka na Nico.
Fumo anaondoka. Bita John anaondoka, Fumo anaondoka.
Fumo aliondoka na Nico.
Na Nico walienda Yanga. Na Kitwana Selemani alibaki, hukumkuta pale?
Kitwana alikuwa ndio amestaafu.
Amestaafu. Aha. Ilikuwa rahisi sana wewe kuingia na kuanza kucheza kwa timu ambavyo ilikuwa kwenye kipindi cha mpito.
Ilivyokuwa kwa sababu ya kutoka Kagera na nimefanya vizuri Kagera kule. Kwa hiyo tukawa naanza mimi na Bita John.
Na kocha alikuwa ni nani?
Kocha alikuwa Pius Nyamko na yule Mavyekele marehemu.
Pius Jamko Mavekele.
Batalokota.
Batalokota kunyavu.
Sawa sawa. Sawa, hebu tukumbushe mziki wenu wa Pamba. Maana Pamba yenu ilikuwa ni Pamba ya mpito na haikukaa sana. Maanake Pamba ilipotea. Ile cream ya miaka ya 90 mwanzoni iliondoka. Baada ya kuondoka wakajaribu kuiunda upya Pamba.
Ndio.
Ajabu wale wachezaji wa Pamba na wenyewe wakachukuliwa wote, kina Modesto wakachukuliwa haraka haraka wakaondoka ondoka.
Wote. Modeste alikuwepo wakati naingia mimi, ndio tulikuwa naye pamoja.
Ndio naye akaondoka akaenda Simba.
Alikwenda Simba, ndio.
Kwa sababu 94 wamekuja wamechota na 95 wenyewe wakaja wakachota mpaka Mlandege, kwa sababu waliondoka wote wale.
Ndio. Chota. Ndio.
Kwa watu walienda Mirambo kina Kazungu sijui nini.
Wote tu. Ndio, ndio, ndio.
Yaani wale watu wameiua ile timu bwana, walikuwa hawaoni sehemu nyingine ya kuchukua wachezaji, ni Pamba tu.
Kabisa kabisa, Pamba tu. Wakati huo goalkeeper alikuwepo Chungula na Zikiri.
Na Dhikiri.
Pasco Mayala, Modest.
Na msimu huo ndo Poa akaenda Marekani.
Akaenda Marekani, ikatoka yote yani.
Timu ilimomonyoka ile. Twende Dhikiri na Polo Chungu.
Mohamed
Namba 2 Pasco Mayala.
namba 2 Pasco Mayala, Alphonse Modest.
3 4
Anasimama nani, Jemin Kiza.
Jimenikiza. Sentafu
Saleh Mohamed au Wile Crispian.
Salim Mohamed zaidi wakati huo.
Anacheza Mao Mkami namba 6. Winga ya kulia alikuwa anaanza Balo Hussein.
Hussein Balo.
Namba 8 Rajabu Msoma, 9 Bita John, 10 mimi, 11 Fulgence au Hamza Mponda.
Kwanza
Kwanza Rajabu Msoma marehemu.
namba 8 na midfield wa mpira, Mungu ampumzishe kwa amani bwana.
Kabisa kabisa.
Mpole na mambo mengi mpira tu.
Sana sana.
Sawa bwana, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu inshallah.
Amjalie.
Sasa kwa mziki huo kwenye ligi mmemaliza nafasi ya ngapi?
Tulipata nafasi ya pili, ya kwanza alikuwa Yanga.
Okay. Ikawaje sasa kwenda Mlandege? Wao wali.
Baada Mlandege walituona kwenye, kulikuwa na ligi ya Muungano. Nakumbuka zamani tulicheza ligi ya Muungano na Pamba tulikuwa tumeenda kushiriki kule. Basi walinionea kule kwenye ligi ya Muungano Zanzibar.
Abdul Sattar akaleta mzigo mezani.
Abdul Satari akamtuma Aida nani Ali Dai.
Alidai ndio kwa mpambe wake. Zilikuja kwenye kiroba, kwenye gunia, kwenye buti la gari, zilikuja kwenye keri, zilikuja kwenye kenta au zilikuja kwenye nini?
Wakati huo mambo ya benki tena ilikuwa hakuna tena, ilikuwa eka eka tena, ilikuwa na account benki. Lakini hiyo ilikuja moja kwa moja nyumbani, waliniletea nyumbani.
Kwenye gunia au kwenye keri zimewekwa.
Mabatini kabisa. Walikuja na gari yani.
Ziko kwenye keri zimejaa nyuma hivi. Sawa. Pale Mlandege pale pamoja na kuchukua ubingwa wa Zanzibar, lakini mlikwendaga fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 97.
Na Lion.
Ili mliwezaje? Sababu Yanga mapema tu na Sunday Kayuni wao na ule kocha wao mzungu walipoteana wakatolewa.
Walitolewa. Ndio, ndio.
Nyinyi mkaenda fainali. Mliwezaje?
Tuliingia finali. Tulikuwa na timu nzuri yani. Timu Mlandege ilisajili wachezaji wazuri tena kutoka bara wengi tu, wakina Osman China, wakina Wile Mtendawema,
Asman Chama hajamtaja.
Asman Chama, kuna Shaban Ramazani, Albert Sengo.
Shabani, Albert Kajala Sengo. Ila wakati huo Kajala ashaondoka.
Timu ilikuwa yupo, ndio hiyo finali imecheza.
Ile finali alicheza ndio. Ndio baada hapo na yeye kaita Ramadhani Hamza.
Kina Kidilu, Kachumbali, Shem Frenki, Mahmudu Hamza.
Kwa timu nzuri sawa sawa.
Timu ilikuwa imekamilika sana.
Na ule waziri sijui waziri Vita Mbambo ndio anarudi kutoka Yanga.
Haji Mwinyi, Victor Bambo. Timu yote ilikuwa alitoka Malindi kaja Yanga kaja Mlandege.
Sawa sawa. Ilikuwa timu nzuri.
Timu nzuri.
Usiku ule pale uwanja wa Amani mbele aliyekuwa rais wa Zanzibar Dr. Salmini Amour Juma, mlianza kupata goli.
Sasa Mwenye tulianza kupata goli Haji Mwinyi.
Kikainuka, alifunga nani ile goli? Haji Mwinyi. Kikainuka wale wasema sasa kombe linakuja. Tunaweka historia Zanzibar.
Kabisa.
Na bwana walikuwa na role shungu kocha wao.
Mambo yaligeuka. Shungu na huyu kocha alikuja Simba naye alikuwa midfielder yule.
Nani Masud Juma alikuwepo.
Masudi Juma alikuwepo wale midfielder.
Wakachomoa.
Wakachomoa akapiga na la pili yani. Dakika za mwisho uwanja walisikitika sana washabiki pale sana sana sana.
Dakika za mwishoni sana. Walilia watu mlilala pale uwanjani, nakumbuka ile siku Amani pale.
Uwanja umejaa pale.
Mlijisikiaje kwa ujumla?
Ilikuwa ni huzuni sana, ni huzuni sana.
Baada ya pale ndo mwaka 99 ukaenda Abu Dhabi.
Nikaenda Abu Dhabi.
Hebu nisaidie. Hii michezo ya Abu Dhabi huwa imekaaje? Huwa ni kuna mtu maalum anachukua wachezaji anawapeleka Abu Dhabi au mnafuatwa mmoja mmoja?
Hii ni kuna mashirika ya mafuta wanaandaa mashindano yao. Sasa sisi kuna kampuni moja inaitwa Adma ndio ilikuwa wamependekeza sana wachezaji kutoka Zanzibar na au Tanzania.
Kutoka Zanzibar
Wengine walikuwa wanatoka huko, lakini wengi almost walikuwa wanatoka Zanzibar.
Sema watu walikuwa wanazuiliwa sana uwanja wa ndege, wachezaji wa Simba na Yanga sana walikuwa wanazuiliwa zuiliwa.
Sana sana. Kuna wakati Machupa alivaa baibui, nakumbuka kitu kama hicho.
Ili apite.
Ili apite, lakini watu wakamng'amua vile vile.
Tulikuwa na Juma Pondamali hapo, tutumie stori za Yanga wakati huo. Mwenyekiti marehemu Mzee Mangala, Mungu apumzike kwa amani. Tukia vurugu vurugu pale Jangwani pale, anataka kutoka. Anambia bwana mzee, huku kumesheheni, huku huwezi kutoka, watakuua watu na mawe na bakora. Fanya ngambia mzee, hapa inabidi uvae baibui hapa na mkono kabisa utupe hivi. Utafanya nini shekhe wangu? Kwa hiyo Machupa naye mkono alitupa.
Ah, Machupa kutupa.
Sasa angejua, akiona mbona gumu gumu hii. Hivi lazima utupe huko kidogo.
Si ndio akamjua bana.
Bottle unautupa. Sawa. Baada ya kucheza pale kwenye michuano ya kombe la mafuta, wewe wenzako walirudi wengi.
Ndio.
Mohamed alirudi akaja akaisaidia na Yanga pia hadi kuifungia magoli mechi na hao Rayoni wanaenda club ligi ya mabingwa mwaka 98 hatua ya makundi.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe ulibaki kule. Kwa nini ulibaki?
Nilibaki kule baada ya kuonekana kuna timu inaitwa Ororuba. Ilikuja pale wakawa wanatafuta wachezaji. Sasa waliponiona mimi wakanipoint, yani kwamba huyu atatufaa.
Sawa sawa.
Lakini wakati naondoka pale na kwenda Ororuba kulikuwa vile vile kuna wa Nigeria wawili na wa Morocco wawili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo na mimi nikawa watano. Kwa hiyo pale walikuwa wamesajili mchezaji mmoja tu. Na ligi ya kule wanasajili wachezaji kutoka nje wawili tu. Kwa hiyo katika wachezaji watano akawa anahitajika mmoja. Kwa hiyo nilipotoka Abu Dhabi kwenda Ororuba kule Fujairah, nikakuta wameandaa mechi, yani kwamba lazima ucheze mechi wakuone, ndio wenyewe watachagua nani mchezaji wa kumsajili. Hata bahati nzuri kaniangukia bahati nikasajiliwa mimi na hiyo timu ya Ororuba.
Okay. Sawa sawa. Na pale ulikaa kwa msimu mmoja.
Msimu mmoja nikaenda Dubai Club.
Ukaenda Dubai Club. Huku ndo kwenye hela za mpira huko.
Alhamdulillah.
Ndio mchongo wa Haidari.
Hapo meneja sasa akawa Haidari.
Haidari Abedi.
Baada ya kusikia kwamba mimi niko Ororuba, akanifuata kama Mtanzania, akaniambia da, wewe umekuja huku inabidi uwe na mtu msimamizi. Nikamwambia kaka, utanisaidia sana. Na ni mtu mzuri kweli sana sana, mpaka leo ni kakaangu wa ukweli kabisa.
Sana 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 sana. Sana sana.
Yeye na Khalid Abed, nikipata kidogo kuna mawazo nataka kufanya kuhusu mpira nawashirikisha.
Sawa sawa, ni watu wema. Mimi Khalid ni rafiki yangu sana sana, yani Khalid, yani kama tulivyo mimi na wewe basi na Khalid.
Ni watu wema. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Khalid hawezi kwenda kwenye shughuli zake, haja ni sabai, na mimi siwezi kwenda shughuli zangu sijamsabai.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna kitu kinapungua.
Kabisa.
Ni mtu mzuri sana.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Alikuwa midfield ya machachari. Ile Simba inakwenda nusu finali mabingwa Afrika 74.
Ndio. Ndio.
Midfield ya Haidari Abedi pale.
Ndio.
Umeona tena anacheza na Khalid 6 na 8.
Na
6 na 8.
Aidal.
Namba 8 Haidari alikuwa Muchacho.
Mchacho.
Namba 6 Khalid.
Alid.
4 na 5 hapa walikuwa wanacheza namba 6 kuna Athman Juma Kalomba alikuwepo, alikuwepo na yule alikuwa baadaye dereva wa TFF, alikuwa anaitwa mzee nani, walitoka Kaleli ya Kigoma. Umeona, lakini
Huko mbele kuna Kibadeni.
Kibadeni, Adam Sabu.
Adam Sabu.
Acha hao watu matata.
Juma ni Masimenti hapo bado.
Jumanne Masimenti sio bado, hiyo alikuwa ndo anaingia msimu uliofuata.
Yupo. Sweneli
Swenyali bado.
bado.
Swenyali ni baada ya hiyo Simba wameingia after 75.
Okay.
Umeelewa, wale wameingia pamoja na kina Jumanne Masimenti, kina Martin Kikwa nafikiri, lakini fullback 2 Shabani Baraza, 3 Mohamed Kajole, umeona bwana.
Juma ni Masimenti. Shabani Baraza. Kajole.
4 na 5 walikuwa kuna
Mohamed Bakar Tol.
Mohamed Bakari Tol, lakini alikuwepo kwenye Simba, lakini center half alikuwa ni Athman Juma Kalomba, namba 4 wake alikuwa mtu mwingine wa Kigoma kwa dereva wa TFF, ndio ile michuano ile ndio akacheza 4 na 5. Jina lake nimenisahau bwana, alikuwa dereva wakati nyinyi mnacheza national team ile Costa ya TFF mnasafiri nao mpaka Zambia.
Okay. Ndio. Alikuwa anaendesha yeye. Ndio, ndio.
Alikuwa nani ile mzee yule bwana, Alo Mwitu.
Alo mwitu.
Alo Mwitu back 4 center half Athman Juma Kalomba.
Alo mwitu. Kabisa.
Asa hawa Alo Mwitu na Athman Juma Kalomba na mwingine kwa Tamisi Askari. Simba ilivyokwenda kwenye fainali ya klabu bingwa ya taifa mwaka 73 wanaifunga Leki ya Kigoma, ndio akachukua ukuta wote wa watu watatu wa Kigoma, wakaja wakau activate ukuta.
Okay. Kwa hiyo kwenye Simba.
Sasa ukuta ulikuwa balaa huo Simba Sports bwana. Kajole Machela namba 2 Shabani Baraza mpaka leo anatembea hivi kwa ajili ya mikasi. Tuendelee na stori zako sasa. Hizi za kwangu mimi.
Sawa sawa.
Adam Sabu Shindula imsimulia Pondamali akwambia ukienda juu anapeana majukumu. Ambia Kibadeni sasa mimi namchukua afu wewe funga.
Wewe unafunga Kibadeni akawa anaikuta iko nyeupe anaweka.
Nachukua funga. Mpira mchezo wa kiuni kiuni kidogo.
Kawa sana zamani, hasa kulikuwa marefali kidogo walikuwa na, sio kama saizi sheria imekuwa imeshika mkondo wake sana.
Ila siku hizi bwana mchezaji bwana anaambiwa ana miaka 6 hata alama hata kamchubuko hivi ana kwenye mpira. Mpira wa siku hizi.
Mpira siku hizi sasa sheria ipo, lakini zamani mtu anapiga tiktaka usoni, refa anasema safi yani.
Mwingine Liverpool kwa tabia kuna mtu alikuwa anaitwa Boy Weekends. Huyo ukiingia naye uwanjani kwanza fika na kita mguu chini afu anavuta nywele hivi anatafuna mbele yako.
Wewe kesi. Anakula ya.
Sawa Clement. Kule Dubai umecheza misimu mingapi?
Misimu mitatu pale Dubai bado 99, 2000, 2001 mpaka 2002.
Mlisha makombe mangapi timu yako?
Ile tu maanake timu imetoa daraja la kwanza, kwenda Premier.
Premier League. Alafu mka
Tukacheza Premier mwaka mmoja yani, tukashika nafasi ya tatu.
Na wewe uliwahi kuwa mfungaji bora wa ligi yote ya kule?
Ligi daraja wakati napandisha timu yani kwa mfungaji bora yani.
Kuna wachezaji wengi kutoka East Africa mpaka wa Brazil hapo kule. Hebu niambie mpira wa kule ukoje?
Mpira wa kule yani unatakiwa uwe fiti wakati wote yani. Manake wewe unatakiwa kama vile unatumwa yani. Yani ucheze namba zote yani unakuwa striker lakini mpira uko mpira ukipotea tu unatakiwa wewe ndio utafute tena.
Sawa sawa.
Yani unatakiwa uwe fit 100% yani. Na wachezaji wengi wa nchi kama za Algeria, Morocco, ndio wako wengi sana Dubai pale.
Sawa. Sasa ghafla 2003 kaibukia Simba, ukawa mmoja kati ya wachezaji ambao waliongezwa kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio. Kwenye bingwa, ndio.
Simba kwanza walikupata wapi? Ulikuwa tayari kwa Falme za Kiarabu kwa muda.
Ndio.
Walikuona wapi wao ama walikufuatia wapi?
Simba club kubwa na inawakilisha sehemu kila sehemu. Kule kuna mtu mmoja anaitwa Musleh,
Musleh Arue yule yuko Oman yule.
Musleh Ruwei, kuna kiongozi wa Simba anaitwa Magoli.
Geoffrey Magoli.
Tulikutana nao yani, walikuja kule wakaona mechi, wakawa wameniona, wakaona huyu anafaa kusaidia Simba.
Dubai.
Na mimi nilikuwa tafaruku kidogo kusajili, maana yake nilikuwa bado na timu za kule bado zinanihitaji.
Namna ya kucheza kule.
Lakini kutokana na uzalendo
Uzalendo, upenzi wa Simba bwana. Klabu hazina uzalendo. Kwanza Clement, hii tuliweke sawa. Unajua kwenye klabu ni upenzi, uzalendo ni timu ya taifa.
uzalendo
Sema wakati mwingine katika hizi klabu unahitajika uzalendo. Kwa maana ya kwamba juzi kati nilimsikia Emmanuel Mlundwa alikuwa anazungumzia boxing, anasema katika boxing hata wa Marekani watupu wanaweza wakagombea ubingwa wa dunia, na imesha kutokea Joe Frazier na Muhammad Ali.
Mohamed Ali.
Lakini when it comes, sawa bwana, kama ile iliyopita Bronze Bomber anapigana na Mwingereza Tyson Fury, wa Marekani wote wanasimama nyuma ya Marekani mwenzao na Waingereza wanakuwa nyuma ya Mwingereza mwenzao.
Ndio. Kama ni Mwingereza mwenzao.
Lakini ikitokea ni fighter wa Marekani watupu tunagawana. Ni kama vile unajua, iko siku moja kama tutaendelea, Simba na Yanga zinaweza zikakutana zenyewe katika michuano hii ya Afrika.
Afrika kugombania ubingwa.
Sijui unanielewa? Yaani inaweza kapangwa ratiba, mmekwenda raundi ya kwanza, raundi ya pili, kimetandikwa pale, Simba na Yanga zinacheza katika ama mnatuata kundi moja. Ipo kwa timu nyingine za nchi nyingine zinakutana katika kundi moja.
Zinakutana kama Al Ahly na El Merreikh wanakutana.
Sijui umeelewa. Kwa hivyo kwanza tuweke sasa kwenye klabu hakuna uzalendo. Ila uzalendo huo unakuja iwapo ndio jicho lenu sasa, kama tunavyoangalia Simba sasa hivi kwenye michuano, Simba ndio jicho letu.
Wote kabisa kabisa.
Hapo ndio uzalendo. Lakini ikitokea kwamba Wagende Marini ndo Yanga, sawa bwana, tungezungumzaje uzalendo hapo? Tungezungumzia upenzi wa klabu. Kwa hiyo usiniambie uzalendo, sema upenzi wako wa Simba. Sema
Uzalendo wa upenzi wa klabu wa Simba au sio?
kwa usimba wangu nikaamua niache hela nzuri Dubai nije.
Ndio hivyo yani, Simba timu yangu imekuja kucheza kwenye timu yangu ya Simba au sio?
Ushatengeneza hela nyingi ukaona sababu bora ni mapenzi na nafsi niitumikie. Sawa, pamoja na hayo kulivuka tetesi tetesi. Unajua kipindi kile sisi ndo wafukunyuku kwenye magazeti tunatafuta habari.
Kabisa kabisa.
Tukaambia bwana Clement kasaini mkataba wa pay per view, sijui ulipani mkataba wa kulipwa kila mechi, yani wa kulipa kwa mechi.
Ndio mkataba wako ulikuwa, ulikuwa mpunga mrefu.
Hapana, mkataba ulikuwa kawaida.
Nasikia ulichofanya wewe, meneja wako alikopi mkataba wa Michael Owen kipindi kile na kwenda Man U, ndio kataka mnilipe kije.
Hapana, Mahmudu, hapana. Hapana, tulisainiana.
Of course hizo stories ziliibuka kwenye kambi ya Simba na wachezaji wa Simba.
Hapana, tulisainiana kikawaida kabisa yani. Kawaida kabisa, kwa upendo kabisa yani, na kwa kuliziana na kusaidiana kwamba wewe unakuja kusaidia timu yako, basi tukakubaliana ikawa sawa.
Sawa. Baada mechi zile hamkufanya vizuri.
Na tukufanya vizuri yani.
Mlifungwa na Nyimba 3-0, mkafungwa na mkaifunga ASEC 1-0, mkadraw na Ismailia hapa, ndio mechi ambayo uliumia wewe na Ismailia.
Moja. Ndio. Mechi niliumia ASEC.
Na ASEC ya hapa ya kule ya hapa ambayo mlishinda goli 2-1.
Na ASEC ya hapa. Goli moja alifunga Ulimboka.
Alifunga Ulimboka Mwakimi goli 1-0. Sawa sawa. Kwa hiyo ulicheza mechi ngapi yale mashindano?
Yale mashindano nimecheza mechi mbili.
Ndio ukaumia ya Nyimba ya kule.
Ya Inyimba na hii ya kule 3-0 tulifunga.
Mlipigwa 3-0, ilikuwaje? 3 nyingi sana.
Mvua ilikuwa kubwa sana, alafu na viatu sisi hatukujiandaa na vile viatu vya kilitupa shida sana utelezi pale.
Sawa sawa.
Aba.
Aba State. Ilivyoisha ile michuano tulitarajia ungebaki sasa Simba, lakini ukaenda Al Sadd ya Qatar.
Ndio. Nikaenda Al Sadd Qatar, baadaye nikaenda Bahrain.
Kwa nini ukubaki Simba?
Mkataba uliisha.
Mapenzi yaliendalisha nayo?
Mapenzi ya kuisha yani ya Simba yani maslahi yalikuwa yako sawa.
Sio kaambia wewe mpunga. Sasa unaona sasa wewe umeingia kwenye kona yangu. Ti mpunga wewe hela ndio ilikuingiza Simba. Sawa. Ehe, ukaenda Al Sadd ya Qatar mwaka 2004. Kwa nini ukurudi Dubai sasa ambako ndio ulikuwa unacheza?
Dubai pale nilirudi Dubai kabla kwenda Qatar. Pale timu ndio connection ya kutoka Dubai kwenda Qatar.
Sawa sawa. Baada ya msimu mmoja ukaendeleza utamaduni wako wa kuhama ukaenda Al Murabat ya Bahrain.
Mlo ya Bahrain.
Oh, sio. Baada ya msimu tena ukaenda Goa FC na wewe ndio ukawa unatundika daluga.
Goa.
Sasa hebu niambie kwa ujumla safari yako ya miaka takriban 16 kucheza ligi kuu za nchi mbalimbali ilikuwaje?
Kabisa. Ndio.
Summarize hapo.
Ilikuwa na kidogo, kulikuwa na vikwazo sehemu, lakini safari ilikuwa nzuri yani, kwa sababu safari ya mpira ni, unajua mpira ni furaha. Kila unapoenda unakutana na furaha. Na kila utakapoenda unakutana na changamoto yani, changamoto ni nyingi sana kwenye mpira. Kikubwa yani kuzungumza kwa vijana ambao wanachipukia ni wawe na subira yani kwenye mpira. Mpira huwezi kuibuka tu mara moja pap ufike level ambayo wamefika watu wengine. Unatakiwa ufanye subira, uende taratibu na uwe mvumilivu, na kujituma ni kwingi sana kwenye mpira. Kama professional unatakiwa ujitume sana.
Hebu hii message isome wewe, sijui utaweza kusoma maana nikisoma nitakuwa najipakulia.
Brother Mohamed, najiulizaga, mzee, hebu isome, macho yenyewe yameshaisha nguvu.
Sawa, huyu ni mtazamaji wetu anasema, brother Mahmud, najiulizaga mnawezaje kukumbuka details za mpira wa zamani namna hiyo wakati hata kumbukumbu za TV hazikuwepo? Lakini unakuta wachambuzi wa sasa hata match details za game ya miaka 5 nyuma inakuwa shida na teknolojia yote hii. Hizi ni message za wasomaji. Saidi Njuki, assalamu alaikum bin Zuberi. Kwanza ni pongeza Azam TV na kipindi chako cha Sports AM. Niwapongeze Simba na Watanzania kwa ujumla kwa hatua hii Simba waliofika. Angalizo, mechi ya leo au za leo ni mechi tofauti kabisa na mechi zote katika kundi hili. Hizi ndio mechi ngumu kwa wenyeji kuliko hiyo hii ndio mechi ngumu kwa wenyeji kuliko hiyo, inatokana na ubora wa timu inatokana na ubora wa timu wageni za leo. Rekodi zinaibeba sana Gendarmerie, sio kichochoro kuliko Simba. Hivyo hivyo kwa ASEC ni bora sana. Naiona Gendarmerie nyingine kabisa leo inayoweza kutupoka point 3, huku ASEC yenye nayo nikiipa ushindi au sare. Tuiombee sana Simba kwa Mwenyezi Mungu leo. Said bin Njuki huyu ni mwanahabari wa zamani, lakini pia ni baba wa mtangazaji mwenzetu hapa Balkis Njuki.
Ndio. Ndio.
Umemuelewa? Lakini yeye message yake anawatahadharisha Simba kwamba wasichukulie poa mechi ya leo.
Ndio. Ndio. Ni mechi ngumu, lakini tunaamini kwamba Simba atafanya vizuri.
Haya, kuna mtu anasema kaka, mbona wachezaji wa zamani kama kina Haidari Abedi Waleti na kina Kibadeni wengine tunawasikia wenye kiso Kibadeni anaishakuja sana hapa.
Khalidi Haidari anaishi Uarabuni.
Lakini muda mwingine waga yupo hapa. Akija mimi nitakufahamisha.
Akija mimi niunganishe naye na Haida, na Khalidi Mufti, mambo mengi tushamuomba sana na yeye anatusikia hapa.
Nitakuunganisha naye.
Kaka Mahmudi unachekesha sana. Mwanaume avae baibui alafu apite mbele ya watu karusha ujoji muuni ule askari magereza mmoja. Pesa nyingi nyingi sana. Sila sikujua kama mwanaume sasa unafanyaje? Unapunga tu mkono. Binzubeli, yani unakula huku unapuliza jinsi unavyoipa Simba 5. Yaani mtu hawezi kujua kama wewe ni uto.
Wewe ni Simba.
Nikupongeze kwa hilo. Angalia sasa leo nimekuwa uto. Haya, Nathan Mpangala, kaka hongera, una kumbukumbu nzuri sana mchezaji wa zamani. Siku moja itabidi nije na buku langu la maisha ya miaka 80. Unajua mtindo wetu wa buku ile. Na hii imesaidia sana kuwa na memory. Sisi tulikuwa tunakata unakwenda mkitabu mkubwa unabandika.
Kuweka picha ya gazeti mle ndani. Tungalaza alikuwa nalo darasani lile, ndio ilikuwa nani lake ile.
James Tungaraza. Bwana James Tungaraza bwana. Da. Ile toto yao na yenyewe ilikuwa ya moto.
Ah, sana.
Toto yeye na
Na Vincent alikuwa kopo.
Vincent hapana. Vincent alikuwa kopu. Kwa Vincent alitoka Mwanza vijijini. Alikuwa DJ, umeelewa?
Alikuwa DJ.
Ehe, kaja na panki lake pale, lakini alikuwa anaweka sana ya vichwa.
Sana sana mrefu.
Sasa Vincent alikuwa yupo kopu na alikuwa anacheza na Mabula wakati huo na ule Munga mwingine yule, Munga tena Munga Lupindo.
Na Mabula Mahega. Munga Lupindo. Munga Lupindo.
Huku Toto Benjamin Magadula na James Tungaraza, alafu kuna mtu mmoja Yasini Kilimahewa
Hiyo ilikuwa Kilimahewa hiyo. Kilimahewa hiyo. Ya yule kocha wao yule mwenye mche nani sio alikuwa anaitwa.
mwenye mzuzu hivi unanisi Mzee Tegete alikuwa anafunja ile timu kuna wakati, umeona? Alikuwa anawapandisha milimani huko.
Kabisa, kabisa.
Toto alikuwa wako vizuri.
Toto.
Lakini Toto alikuwa anakwenda kanda. Na nyinyi kama mnakwenda kanda na kopu zilikuwa timu tatu.
Lakini sisi tulikuwa tunawapiga sana Toto.
Mlikuwa mnapigana bwana.
Ah, tunawapiga sana.
Kuna mechi nyinyi mliruka ukuta mmevunja nazi wakawapigeni goli 2 bia aliweka Mariam GMC zote.
Ah, we Toto alikuwa kwa Lumumba.
Sema nyinyi mko mnapuliza nyinyi.
Alikuwa atoke, alikuwa atoke.
Kila ndugu chenu mnapanda mnavunja nazi njiani. Nyinyi wana.
Mikwala tu.
Mikwala wapi?
Uwanjani ndio kila kitu uwanjani tu.
Alikuwa ustazi hapo alikuwa anawajela sana. Sawa. Bwana muda unakimbia. Na nafikiri ungeniambia umecheza national team 94 mpaka 2004. Una kumbukumbu gani nzuri? Kumbukumbu nzuri kuwa na jezi ya national team.
Kumbukumbu nzuri ya kuona jezi ya national team ni kuchukua ubingwa wa Challenge Cup mwaka 94 na ni Kenya.
Challenge. Kule Zanzibar. Kenya ndio.
Kenya.
Mliwafunga Uganda kwa penalti.
Tuwafunga Uganda. Mvua inanyesha sana.
Sawa sawa. Goalkeeper alikuwa Steven Nemes.
Tuliweza kuwapiga golini alikuwa Steven Nemes.
Sajagi.
Sajag. Kaokoa
Unajua kwa nini wanamuita Masajagi?
sijajua.
Kuna goalkeeper mmoja wa Uganda miaka hiyo ya 70 alikuwa na daka sana.
Ndio alikuwa anaitwa.
Alikuwa anaitwa Masajagi.
Ah, ndio yeye akapewa hilo jina.
Sasa watu wakamvuli udakaji wa Nemes kafanyishwa na ule Sajagi wa Uganda. Yao Uganda wakati wa Gossage wana Sajagi walikuwa wanatupiga sisi.
Lakini saizi sioni magolikipa kama wale maumbo yao kama wakina Mwameja yule, Joseph Katuba.
Eti. Kwa nini? Au mazoezi ni mengi. Eti niulize, yupo wa vile mrefu na amejaa golini na kijana anaenea.
Mrefu yani kama vile Paul Chungula, Zikiri Mchumila,
Paul Chungula of course alikuwa na miili Zikiri Mchumila. Ndio hata huyu Alibushiri alikuwa na mwili.
Bushiri, Rifat Saidi
Magolikipa wenye miili midogo wachache sana alikuwa ni Rifat, ndio alikuwa lakini alikuwa ameenda hewani.
mrefu.
Umeona hata Saidi wa Kagera Sugar ile Kagera wa kwenu Saidi watoto. Saidi ndio golikipa watoto akina ile toto akina Tungaraza golikipa wa Saidi Cheka.
Said Cheka. Said Cheka sana.
Alikuwa na daka yule akinyoka hivi.
Huku Yasin Kilafi.
Umeona nyinyi mlikuwa mna Ayubu. Kopo alikuwa na ule kipa wao nani yule madogo anamuta.
Ayubu. Namjua yule mtu nani sana sana sana.
Na alikuwa na daka ule msukuma yule balaa yule. Ligi ile.
Ndio hivyo najiuliza kwa nini vizazi magolikipa wanakuwa wa size yani.
Kweli magolikipa wenye miili mikubwa yuko wapi ligi kuu? Nitamuuliza kuna golikipa tafu katika ligi ya Tanzania hii. Ukimuondoa ule wa Azam ndo kidogo amejaa jaa yule Mzambia. Na Salula. Salula naye kajaa.
Kajaa kidogo. Lakini wewe ukiangalia magolikipa wote kipimo kimoja. Labda Manula naye mkubwa kidogo.
Manula yeye ana height nzuri, sema nyonda.
Ukienda kumuona, ukimuona uwanjani, ukienda kumuona hivi
Mungu amjalie Manula akae sana uwanjani. Atakuja kuwa golikipa wa kiwango kizuri zaidi akifika akaribia age ya yule Mganda yule.
sana.
Unajua Manula maisha ya golini anayo sana.
Yule alikuwa Mamelodi Sundowns au nani yule?
Onyango.
Onyango. Atafika mbali yani.
Alikulaga hela ya Yanga jamaa.
Onyango.
Kwaje Yanga? Kifuko kapeleka hela yake Mganda akala.
Afu akaondoka.
Alafu kama anakuja Tanzania hivi, kaenda sio mara Orlando Pirates wala wapi. Huku magazeti yote kina Kunambi washaandika Daily News, Onyango touchdown. Ah, Onyango Kunambi unatudanganya asubuhi. Onyango touchdown wapi?
Kumbe ana touchdown South Africa.
Mtu yuko Orlando Pirates bwana. Kunambi alikuwa anatufeki kwenye gazeti lake Daily News lile. Yeye akiambiwa tu na kocha wake yule.
Au na yeye Yanga yule alikuwa Yanga au?
Sio hiyo bwana. Wake tunapewa tu majina koloni. Sasa national team kitu cha kujivunia ndio hiyo ubingwa wa kombe la challenge, sawa sawa.
Na kushiriki kwenye mbalimbali.
Mashindano mbalimbali ya qualifying, sawa sawa.
Wakati huo
Umeniambia ushasema wewe ni mpenzi wa Simba au ulikuwa unanidanganya?
mimi napenda Simba lakini kadi ya Simba sina.
Kadi unayo?
Mimi mshabiki wa Simba.
Sasa mkikaa na Nassor inakuwaje? Yanga wewe Simba.
Nani?
Nassor.
Bensum. Si ushabiki tu.
Na mnabishana, maana yeye mwenyewe anapenda kubishana.
Si yeye akiwa kama Yanga na mimi Simba, basi tunaangalia mpira, atakayeshinda tu tunaanza kubishana.
Na Ulaya unapenda timu gani?
Ulaya Liverpool.
Hapo mnakutana mnapenda timu moja.
Timu moja.
Wewe kana wewe jifanye Coast tu yaishe. Kwa hivyo wewe mambo yako Yanga peleka sisi Coast.
Mimi na Islam ndio tunaenda pamoja.
Mnaenda pamoja.
Yes.
Sawa sawa. Sasa twende kwenye kumbukumbu za picha. Bisada atatokea picha hapa za Clement Kahabuka ama Obeid. Moja baada ya nyingine tuangalie, utuambie picha hii ilikuwa wapi na lini, utukumbushe. Labda kuna jambo lingine linaweza kuwa na ladha za kumalizia. Tafadhali. Picha namba 1 kwenye Clement Kahabuka folder. Tuwekewa hapa nyuma, utakuwa unatazama hapa. Wakati tunasubiri hizo picha, kama kuna ujumbe wa mtazamaji. Kaka Mahmudu, hivi Uncle Tom yupo wapi Kipese? Yupo hapa tu, mtoto wa mjini. Bizbe, naomba kujua ni nchi gani inasajiliwa kwa hela nyingi. Sasa kule kule huyu anaitwa Amosi Kibiti. Au eti nchi gani ulichukua mpunga mnene zaidi?
Hii na Nigeria, hiyo na
Yako ujibu swali la huyu jamaa anauliza nchi gani ulichukua hela. Mbona wafu rudi unajua acha hapo yako. Mwambie nchi gani, hataki idadi, anataka tu kujua nchi ambayo ulichukua hela nyingi zaidi. Mohamed Mshangama anasema alikuwa anaitwa na Mzee Alo Mwitu. Sawa sawa, ni kweli. Alo Mwitu na kwa back 4 center half Athman Juma Kalomba. Namba 1. Tuanze namba 1. Pita namba 1. Namba 1 ndio hii.
Pamba.
Hapa ni nani na nani?
Hapa Dani moja Chemnikiza.
Jemin Kiza na hapa mchezaji muni wa zamani. Namba 1 ndio hii.
Hapo ofisini.
Ofisini hapo. Hii ni Simba.
Si hiyo jezi ya Simba.
Okay. Namba 2. Namba 2. Namba 3. Sisi tunasikilizana. Nyingine. Mestak. Haya. Nyingine hii tumeshaiangalia. Haya, hii ni timu gani?
Hii timu ya taifa hii.
Na huyu ni kocha gani huyu?
Huyo kocha Clovis Ovela, hapo Sande Kayuni,
Clovis de Oliveira. Bora tunapeleka haraka. Rudisha ile ile iliyokuwepo. Sande Kayuni,
Steven Nemes, Mustafa Oza, Msemashi Salvatore Edward, Matias Mulumba, Alphonse Modest, Madaraka Suleiman, Mtezi John, Mohamed Momeja, Deo Mkuki, Juma Bakari Kidish, Mohamed Hussein, Lunyamila, George Masatu, Mtezi John, nani?
Mustafa Oza, Hussein Amani. Kaangalia nyuma. Kaangalia nyuma. Kaangalia mbele. Hapana, huyu Steven Nyenge, Clement Kahabuka.
Steven Nyenge, Steven Nyenge.
Na imeandikwa kabisa Taifa Stars.
Taifa Stars
Muziki tulikuwa tuna wachezaji zamani.
kabisa.
Uko naye Hussein Amani wakati huo ulikuwa unamwangalia kama shabiki wake. Mpira bwana. Kuna story moja ya Adebayo na Kanu, uliwahi kuisikia ile?
Kabisa.
The first day Adebayo anakutana na Kanu uwanjani.
Hapana.
Wakati Kanu nafikiri alikuwa yuko Portsmouth. Yeye yuko Arsenal. Anasema ndo huyu mimi nilikuwa namshabikia. Leo umenipa kwenye jezi ya timu yake, role model wake.
Model wangu alikuwa model wake.
Inatokea kwenye maisha. Nyingine. Nyingine. Hii timu gani? Hapo utulie kidogo hapo.
Lumumba Lovers.
Simama tu. Simama kwa pembeni lakini. Haya tuambie sasa hii ndio nataka Hamza Mponda hii. Sasa kwanza niulize nimeipata wapi hii picha?
Aise, yani mwenyewe namkumbuka kocha wangu Adil Manji.
Umechoka kabisa. Adil Maji Muhindi we. Sawa, anaifuatia
Fuatia huyu nani yule alikuwa anakata sana yule, alikuwa anaitwa nani?
no.
Sio ni huyo Jumanne,
Huyu.
Twende mwingine, siku nyingi sana.
Jumanne yule.
Huyu nani?
Jumanne alikuwa kiongozi wetu marehemu.
Huyu Damian Senga Senga.
Damian Senga Senga, Lee Kweka, Gemini Kiza, Misiriami, Felix Kazungu, Fulgence, Levocatus.
Huyo Mwisho Revocatus.
Huyu goalkeeper Ayubu, Felix Waigogo, mimi, Nuhu, Ramazani, huyo anaitwa
Ayubu. Nuhu. Vidu kule kichwa.
huyo Isa, alafu Gilbert.
Gilbert.
Huyu alikuwa na gym pale Mwanza Hotel, alikuwa anaitwa nani? Dasi.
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 Sawa sawa. Hii ni Lumumba Rovers.
Hii Lumumba Rovers, kocha wetu Adil Manji.
Adil Manji. Hapo Pateli sijui yuko wapi hapo.
Pateli hapo.
Nyingine, huu uwanja gani huu?
Huu
Sio hii sio Mwanza hii. Sio Nyamagana wala sio Musoma.
hii itakuwa hii Msoma huu, uwanja wa Msoma huu.
Okay, sawa sawa. Nyingine? Tusikilizane. Hiyo Taifa Stars yani.
National team hii.
Anzia hapa chini walochumaa hapa.
Rifat Said.
Kuna golikipa mwingine anapasha huku, ni wa kwenu sio wa kwenu?
Huyo sio wa kwetu.
Okay.
Salvatore Edward, mimi, Wembe, Hassan Wembe, Hussein Masha, Asman China, Alphonse Modest, Masajege,
Kayuni.
mkurugenzi no, Sante Kayuni.
Kocha Kayuni.
Huyu alikuwa anacheza Mlandege, alikuwa anaitwa Gaza. Huyu Haji Mwinyi, Msheri, Mohamed Hussein, Yusuf Macho, Yusuf Macho, Kipese au nani?
Haji Mwinyi. Abdalla Msheli. Yusuf Macho ndio. Bwana huyu kama Thomas Kipese.
Huyo Victor Bambo, huyo Mulumba.
Victor Bambo, Matias Mulumba. Sawa sawa. Nyingine?
Hii Pamba sasa.
Tuanzie hapo kwa golikipa.
Ule Chungula, Pasco Mayala, Will Christian, Hamza Mponda, Mao Mkami, Dani Muhoja, Rajabu Msoma,
Rest in peace.
na
Niki Mbaila.
Miki Mbaruku.
Miki Mbaruku wa winga hiyo.
Huyu Zikiri Kabuka, Bita John, Andrew Godwin, marehemu Charles Dionis, George Gore, Saleh Mohamed, Alphonse Modest.
Dhikiri Mchumila. Sale Modest. Tipi Linda hiyo.
Tipili ndani.
Wakati wanavaa mpishi. Sema hii Yanga alikuwa anajipigia hii timu.
Sana. Tunapiga, tunapiga.
George Gole mkulima.
George Gore Shanshen.
Shine. Sawa, chapa nyingine tuone.
Sema Mudu, hizi picha unaziweka unazipata wapi?
Twende hiyo ya mwisho.
Hii Pamba hii.
Mpamba ndio. Dhikiri katika
Zikiri, Charles Dionis, Andrew Godwin, Peter John, Benjamin Magadula, Will Crispian, huyu Ibrahim Magongo marehemu.
Andrew Godwin ndio. Wagadi. Ibrahim Magongo marehemu.
Alikuwa meneja. Jimmy Kiza alikuwa kama goalkeeper msaidizi.
Huyu si Jemini ukavaa kama kipa.
Mimi, Saleh Mohamed, Balo, Mao, Miki Mbaruku na Pasco Mayala.
Pasco Mayala. Sasa Jemini kwa goalkeeper.
Jimmy alikuwa goalkeeper msaidizi. Siku unajua Jimmy alikuwa mtundu sana toka zamani.
Sana. Nyingine zimeisha. Pamba pia.
Tena Pamba hii.
Sasa mwanangu hapo umekaaje? Mimi niambie hii pose basi sijaelewa hivyo hivi.
Bana Yesu, unajua kutaka kujionyesha na wewe mkubwa kidogo wakati mwili mdogo.
Kama mdudu. Kuna Dani moja fundi wa mpira bwana.
Ndani mmoja.
Maskini kwanza Rajabu Msoma, Mbeya Simba amemuona.
Mbeya Simba umeona marehemu.
Paul Chungula hapo. Mziki ni ule ule.
Kabisa. Muziki ule ule.
Sawa. Nyingine? Nyingine. Hii 11 wanaoanza. Hapo mnaingia moja kwa moja kwenye mechi. Ilikuwa uwanja gani?
Huu uwanja Kirumba huu. Si unaona kule mlima Kirumba ule.
Mlima nyuma, kwa nyuma. Ilipangika vipi timu hapa?
Timu goalkeeper Zikiri Mchumila, namba 2 Pasco Mayala, namba 3 akacheza Alphonse Modest, namba 4 anacheza Gemini.
Fullback mbili. Alphonse Modesti. Jemini Kia Sentafu, Wile Cipriani 4, Wile Cipriani 5 Gemini.
Gemini, yeah.
Namba 6
Namba 6 anacheza Rajabu George Gole.
Rajabu Msoma, George Gole.
Alafu namba 7 Balo, namba 8 Msoma, 9 Bita, 10 mimi.
Namba 9 Bita John, 11 Bal huyu hapa, 11 huyu hapa huyu.
Ba. Kabisa.
11 nani hapa?
Lakini hapa kuna Mawa aliupo.
Wampo 10 hapa.
Mawa alikuwa ameenda kupiga kula.
Captain team kupiga kula.
Kupiga kula.
Masul Gereji hao. Haya, nyingine? Hiyo national team iko fendi kidogo, lakini hapa ni uwanja wa Taifa, mechi na nani?
National team. Na Uganda hii.
Na Uganda.
Tunawapiga 4 hii.
Sawa sawa. Nyingine? Hiyo tena.
Hii national team tena.
Hiyo ndo Kenya hiyo.
Hii
Kenya hii ndio wakati wa club ile kombe la challenge mnachukua.
Umeona Sikirojo, umemuona Mtwa, umemuona Saidi.
Wewe unazunguka nyuma kule kuna
Mimi niko nyuma hao pale. Joseph Katuba, Ntezi John, Dibili, unaona Dibili na panki lake na Jojo alikuwa anapiga panki mzee utafikiri.
Marehemu Antonio Bell. Na hata Chambua alikuwa ananyoa staili fulani kama kisasa.
Juma Amiri unamuona, Madaraka, Niko, timu ilikuwa kali sana.
Juma Amiri Mafuta Sana. Umeona lakini mwenyewe baba mwenye nyumba Saidi Mwamba Kizota. Hapo tayari hapo kichwa hapo lazima tayari.
Kabisa.
Tena nyingine. Wewe unaona alivyo. Hii ndio imejirudia.
Nimejirudia.
Nyingine kama zipo nimejirudia. Sawa. Tunashukuru sana. Bwana, nilikuwa na Clement Christian Kabuka, sasa hivi anajulikana kama Obeid Kabuka, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye baada ya kuibukia pale Mwanza alikwenda Kagera Sugar, akacheza tena Pamba, Mlandege na baadaye nchi mbalimbali falme za Kiarabu ikiwemo Simba Sports Club.
Mwisho Simba bwana, niongelee Simba mechi.
Yeye ni mpenzi wa Simba, si mwanachama tu lakini mpenzi wa Simba, na dua zake leo zipo kwa Simba Sports Club ifanye vizuri kwenye mechi ya leo na kufanikiwa kwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, Sports AM bado yuko hewani kwa muda huu. Tutampisha Aisha bint Maulidi atuambie Azam TV imebeba nini leo, na akimaliza nitamiminika na jopo la wachambuzi wangu, ni mpaka saa 5 niko nawe. Aisha Maulidi.
Uhali gani mtazamaji wa Azam Sports 1 HD? Karibu karibie nami uweze kufahamu michezo itakayochezwa leo Jumapili ya tarehe 3 Aprili 2022. Baada ya kupisha Uhali gani mtazamaji wa Azam Sports 1 HD? Karibu karibie nami uweze kufahamu michezo itakayochezwa leo Jumapili ya tarehe 3 Aprili 2022. Baada ya kupisha kalenda ya FIFA ligi kuu ya NBC.